Niko na mtangazaji wa EFM pamoja na TVE Jabir kupitia IG yake pamoja na Twitter yake. Kuna convo ambayo ameianzisha, ni convo muhimu sana kwenye muziki wa hip hop. Kama hujawahi kumsikia Jabir Saleh The Reals, ni miongoni mwa watangazaji mahiri, watangazaji wazuri, watangazaji maarufu kwenye swala zima la radio pamoja na TV. At the same time ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa hip hop. So sometimes vipindi vingi anavyovifanya vinakuwa vinahusiana na muziki wa hip hop au content inayohusu rap au hip hop. Hata kwenye bio yake pia ameandika hip hop journalist and analyst. Kupitia Twitter ana convo ambayo ameianzisha, na hii convo basically ni kuhusiana na kauli maarufu ambayo tunakuwa tunaisikia isikia tu pale ambapo panakuwa pana beef au pana majibizano kama ambavyo ametumia neno, au pale ambapo wasanii wa hip hop wanararuana kupitia muziki, basi kuna hiyo kauli ambayo lazima tutaisikia. Jabir anasema kauli hii kupitia Twitter kwamba game ya hip hop inachangamka, tunataka diss kama hizi. Hii ni kauli ambayo unakutana nayo sana pale ambapo msanii kama Young Lunya hivi ametoa bonge moja la ngoma alafu limejibiwa na Young Killer, umeona eh? Nikki Mbishi katoa ngoma huku, umeona bana, Pire MC katoa ngoma huku, Wakazi kafanya hichi. So yale majibizano kwenye muziki wa hip hop au zile diss tracks au freestyles zikitoka zikaanza kutrend na watu wakaanza kuziongelea, basi kunakuwa kuna kauli kama hizo kwamba game ya hip hop inachangamka, tunataka diss kama hizi. Jabir anasema kwamba kauli hizi husikitisha sana, kusupport rappers na wana hip hop ni mpaka wararuane, na kuna wakati wanatoa mawe makali sana. Rapcha ameachia mzigo mkali, una mawe makali karibu yote, ila kwa kuwa sio diss kama ile ya D, basi kimya. Anachokizungumzia Jabir ni kwamba ukiangalia sasa hivi Rapcha ana project kubwa To The Top Volume 2, umeona, na ukipita pia kwenye bio yake anakupa nafasi pale ya kuisikiliza. To The Top Volume 2 ina ngoma kali humo ndani, lakini kimya, haipati conversations mtandaoni, haipati promo inayo deserve kwa sababu tu hakuna zile ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine amemdisi msanii mwingine. Hili jambo sio sawa. Kuna mawe makali yapo online kutoka kwa wasanii wa hip hop, sio lazima yawe diss, ni ngoma tu za kuvibe nazo, ni ngoma za burudani, ni ngoma za kuenjoy. Sio lazima kila wakati pawe na beef ndio wasanii wa hip hop wapewe support.